Alafu ahadi hazikutimia ndio ukaamua kwenda kutafuta.
Mi yangu ya kwenye ndoa.
Mm.
Na baada ya ndoa mume wangu aliaga.
Mm. Pole.
So alivyoaga ndo nikapata huyu boyfriend mwingine sasa.
Mm.
Rafiki yako atakwambia, lakini wewe hutamwamini moja kwa moja.
Mm. Mm.
Lakini ukijaona ndo utakuja utaamini sasa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mi niliamini kupitia hapo. Huyo osha nyoka ama alikuwa anaosha umbwa.
Mm.
Ni ngumu kama mtu hajazoea, kwa maana mtu atakupandisha mpaka juu ya ghorofa huko juu ama kwa ukuta uoshe ukuta.
Mm. Mm.
Kwanza ataanza na kifua na wewe utatuma.
Mm.
Haya, songeza kidogo utatuma hivyo hivyo mpaka mwisho utajikuta tu wewe mwenyewe umefanya nini?
Mm.
Umevua nguo zako zote.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and you're back again with a new video, and of course this is the best loyalty show here in Kenya. If you're new to this channel, please make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. And today guys, we are hosting a guest in a place. She's been one of our loyal fans for the past like niseme tangu tuanze. So tumekuwa tukicommunicate na yeye over this whole time and ni mgeni kutoka atasemayo mwenyewe. So we agreed with her that tupatane pale airport, but akatupiga chenga, ametext ati alishafika tayari. So we just want to talk to her, atuambie one two, then I think we're going to learn from this and yeah. Tutataka watu wengi wale nyinyi ni fans wetu na mnatoka ng'ambo, if you come to Kenya, DM us, tunapatana and then you share your experience. This is your channel, nyinyi ndio mmeigroisha together with all those who support us. Mami, karibu.
Asante.
Mbona unakaa muoga muoga? Huamini kama ushafika Kenya?
Naona kama malengelenge tu hivyo, lakini nashukuru nishafika salama Kenya.
Yeah. Yeah. So kwa watu tu wenye ni mashabiki wetu ambao watakuwa wanaangalia hii video, naomba ujitambulishe majina yako, at least watu wakujue.
Mi naitwa Priska, Priska Neema.
Mm. Mm.
Mi ni mkaaji wa Bamburi,
Mm. So Priska Neema, umekuwa nchi gani ama umekuwa taifa lipi?
Saudi Arabia.
Mm. Unaongea uko mchache wa maneno sana. Okay, umekuwa Saudi Arabia kwa miaka mingapi?
Miaka 2 na miezi 3.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini tukijadiliana hapo ulisema umeenda huko mara tatu. Hebu tuambie ulienda mara ya kwanza lini, mara ya pili lini, mara ya tatu lini, na ilikuwaje ukawa unaenda ukirudi, unaenda ukirudi?
Mara ya kwanza nilienda Oman, nilikaa mwaka moja na miezi 10.
Mm. Mm.
Nikashindwa sababu nilikuwa niko na mambo yangu tu binafsi, nilikuwa ni mgonjwa, ikabidi ni break nikaja nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa 2018 hapo kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Kwa maana nilienda 2016.
Mm.
Mm.
Mm. Alafu mara ya pili?
Mara ya pili nikaenda Qatar.
Mm.
Qatar ilikaa miezi 8 nikarudi.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu tu ya ugonjwa ama pia kuna kitu kilifanyika huku uweza kustahimili muda wote huo?
Qatar hakuna kitu ambayo yani nilijisikia tu nirudi nyumbani, sijui kulikuwa vipi vipi, lakini nilijisikia tu.
Mm.
Lakini nashukuru bosi wangu alikuwa mzuri, alikuwa na shida, kwa maana kuna mabosi wengine hawezi kukuambia vitu ambao wako yani wamevificha ndani yao.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini mimi ilikuwa kila kitu wananielezea mpaka tukaondoka, tukaenda kwao, ilikuwa kwao ni Egypt.
Mm. Mm. Mm.
Tukaenda na tukarudi, but tulikaa mwezi mmoja Egypt alafu tukarudi.
Mm.
Yeah. After hapo ndo nikarudi Kenya sasa.
Mm. Unaweza labda kudokezea tu watu kwa sababu labda kuna mtu ako huko na huwa anatamani sana kuja nyumbani kwa sababu ya labda mmoja au mbili, lakini anasema labda ni lazima amalize kandarasi ndiyo atoke.
Nimetanguliza kwamba bosi wangu alikuwa si mbaya, alikuwa mzuri.
Mm. Mm.
Na nilivyomuelezea, mimi hata nilimwambia tu mtoto wangu alikuwa hasikii vizuri. Lakini kwa vile tulikuwa tuko na maelewano mazuri, akaniruhusu tu nikarudi Kenya.
Mm. Mm.
Lakini sikuwa mtoto wangu ati ni mgonjwa wala nini. Yaani mimi mwenyewe nilijisikia tu nirudi Kenya.
Mm. Kurudi Kenya.
Yeah.
Mm. Haya, mara ya tatu sasa.
Mara tatu nilikuwa Saudi Arabia na nilienda 2021 mwezi wa 5 na nikafika kwa bosi wangu ambao alikuwa amenitoa hapa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilikaa miezi 3. Kwa maana nilifika pale mwezi wa 5 na nikawa miezi miwili na nusu, nitasema miwili na nusu sababu nilitoka pale Agosti.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyotoka pale kwa bosi mwingine, lakini tulikuwa tumevurugana mambo ya mshahara.
Mm.
So tukawa hatuelewani kwa maana alikuwa ameniambia siwezi kukulipa mshahara wako mpaka umalize miezi 6.
Mm.
Hapo tayari nikaona ni changamoto kwangu sababu nataka unilipe na mimi nifanye yangu.
Mm.
So tukavutana vutana hapo mpaka tukaachana hivyo.
Mm.
But tuliachana kwa uzuri lakini kwa ubaya pia, kwa maana ilibidi mpaka tuende mpaka police station ya huko.
Mm. Mm. Ya huko sasa. Mm.
Lakini nashukuru ofisi yangu ilinisimamia pia na nikatoka huko, kwa maana ilikuwa nika mwenye ambaye wajua Jeddah.
Mm. Mm. Mm.
Ya kufahamu Jeddah na Riyadh ni mbali, ni kama Mombasa na Nairobi.
Nairobi.
So nilikata tiketi yangu na nilipofika kwa ofisi, ofisi kanilipa tena ile tiketi yangu kwa maana ilikuwa haifai mimi nijikate mwenyewe.
Mm. Mm.
So nilipewa tu pesa yangu na nikaenda kwa nyumba nyingine mwezi wa 8 sasa.
Mm. Oh, so kwa hizi miaka 2 yenye umekuwa Qatar, umesema Saudi Arabia, umefanya kazi nyumba mbili tofauti.
So, nyumba mbili tofauti.
Mm.
Bosi ambao alinitoa hapa si bosi ambao nilidumu na yeye.
Mm.
Nilikaa na yeye miezi 2 na nusu na wiki 2.
Mm. Mm.
Nikakaa ofisini wiki 2, alafu nikapata huyo ambao nilikaa na yeye sasa.
Mm. Mm.
So nilianza hiyo August mpaka August tena ambayo ilikuwa ni 20 juzi ambayo 2021 mpaka 2023.
Mm. Juzi sasa. Mm. Mm. 2023. Mm.
Yeah.
So kazi zimekuwa kuwaje huko? Unajua watu wamekuwa wakisema wasichana wa Gulf wanateseka, wanapitia kazi ngumu, kuna wenye wanauawa, sijui wananyimwa nini, wanapewa kazi zenye hazifai, mpaka watu wanasema sijui ati mnaosha mbwa, mnapewa sijui muoshe nyoka. Hizo vitu zote zimekuwa zikifanyika huko ama kazi tu, wewe niambie tu kazi kwa ujumla.
Kwa kazi kwa ujumla, mi kibinafsi tayari sitasema kwamba, kwa maana ni kitu ambao waona ama umefanya ndo utakizungumzia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo siwezi kuzungumzia kwamba mtu yuosha nyoka ama alikuwa anaosha mbwa, vitu kama hivyo, kwa maana kibinafsi tayari mimi sijafanya hiyo kazi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kazi hizi ambao ni za kawaida, nafikiri kila mmoja ambao yuko Gulf yajua kazi ambazo zinafanyika ndani ya nyumba ni ngumu kama mtu hajazoea, kwa maana mtu atakupandisha mpaka juu ya ghorofa huko juu ama kwa ukuta uoshe ukuta, vitu kama hizo.
Mm. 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 Mm.
So kama hujazoea itakuwa ngumu kwako mara kwanza, lakini utakuja mpaka uzoee.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Pia kumekuwa na watu wengi tu wenye wamekuwa wakisema, unajua wakati mwingine tunaangalia kwa mitandao kuwa oh, mtu ametokea mahali, ametokea kama Gulf, amefika Kenya, akapata kama kuna kosa fulani, alafu anaanza kusema oh, mi naenda huko nafanya kazi ngumu, narudi huku kumbe wakula pesa. Kuna hii mvumo ama sijui nitasema there's this wave yenye ukiwa huko pesa zako zote wazituma nyumbani. Inaweza kuwa unatumia mzazi ama unatumia boyfriend ama unatumia dadako ama mtu yeyote mwenye unamtumia pesa huko nyumbani. Kisha ukirudi unafika kama pesa haziko. Ulikuwa umetuma labda sifanye mradi fulani, unafika huo mradi hauko. Kwa hizi miaka 3 au mara tatu zenye umeenda Uarabuni, kuna wakati wote wenye labda uliwahi tuma pesa kwa mtu mwenye akazitumia vibaya kinyume na vile ulikuwa umepanga?
Yeah, changamoto ilikuwa hapo.
Mm. Mm.
Hii ya kwanza kabisa nilituma pesa, lakini ni kwa nitasema ni boyfriend.
Mm. Mm. Mm.
So ilikuwa kila mwezi namtumanisha pesa.
Mm.
Ilienda mpaka akaniambia amenunua plot, lakini alikuwa hajanunua plot wala hajafanya chochote.
Mm. Mm.
So nilimtumia pesa mwaka mmoja na nusu. So nilivyokuja gundua hakuna plot wala hakuna nini, ikabidi nikatishe.
Mm.
So tulivyokatishana tu mawasiliano hivyo, hatujaonana mpaka leo hii.
Mm.
Na ile nusu sasa ambayo nilikuwa nimebakisha ndio hiyo hiyo nilisave save mimi mwenyewe mpaka nikanunua plot.
Mm. Mm.
Yeah.
Nikuulize, huyu boyfriend mwenye ulikuwa unamtumia pesa sasa ni mtu ukitoka Kenya ulikuwa umekaa naye, umemuona, mshakuwa na historia naye, ama ukiwa huko ndio mlianza kuzungumza naye alafu mapenzi yakakuwa ni kwenye mtandao?
Mimi nilivyotoka huku nilikuwa twajuana, kwa maana hata wazazi wangu walikuwa wanamjua, lakini hivyo tu aliniendea kinyume na kitu ambayo hata niligundua kabisa kwenye, wajua kuna ile tetesi na ile ya kuona.
Mm. Mm. Mm.
Mi niliona paka kwenye FB. So nilivyoona hizo mambo mambo ambayo yatuma nini na nini, mapicha nini na nini, vitu ambavyo sivielewi, nilivyomuuliza alikuwa mkali.
Mm.
So hapo sasa ikabidi nianze kufikiria venye ambavyo nilikuwa naambiwa, kwa maana rafiki yako atakwambia, lakini wewe hutamwamini moja kwa moja, lakini ukijaona ndo utakuja utaamini sasa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo mimi niliamini kupitia hapo FB.
Mm.
So tulivyomaliza tu hivyo ndo tuliachana hivyo hivyo tayari.
Mm. Mm.
Hakuna mawasiliano hapa hata leo hii.
Mm.
Yeah.
Na alikuwa na mke mwingine ama pole, alikuwa na mke mwingine ama ulijua ni wewe tu, ama kando na yeye kula pesa, kuna usaliti mwingine labda ulitokea?
Kula pesa, lakini si usaliti.
Mm. Mm.
Mi nilijua tu kwa wasichana wake, lakini si kuna mambo mengine tofauti.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, kuna wasichana wenye alikuwa anatembea nao ama ni marafiki zako tu?
Ni wasichana walikuwa watembea nao, walikuwa na wasichana watatu.
Mm.
So nilionyeshwa wa kwanza nikakataa, nikaonyeshwa wa pili nikakataa.
Mm. Mm.
Huu wa tatu sasa nilikuja onyeshwa nikakataa, ndo nikaja mpata FB sasa.
Mm.
Ndo sasa mawasiliano yakakatika hapo sasa.
Mm.
Yeah.
Na vile umerudi sasa, wakati ulirudi, katika ile unajua hata kama umekosana na mtu lazima utataka kujua anakaaje saizi, maisha ilimchapa kofi ama ako tu poa. Katika ile pilika pilika zako za kuulizia venye anakaa, ushaijua venye anaishi?
Yeah, najua kwa maana wenye ambao walikuwa marafiki zangu mwanzo ndo walikuwa wananipatia hizo mpaka picha natumanishiwa yuko hivi yuko hivi.
Mm. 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 Mm.
So hata juzi kulikuwa na harusi,
Mm. Harusi yake.
si harusi yake, ni harusi tu ya mtaa kwenye ambao nimetoka.
Mm. Mm.
So kulikuwa na harusi mtaani tu hapo.
Mm.
So mi nilienda na mchana na yeye kumbe alikuwa yuko pale amealikwa. Hakuniona, but mi nilifanya kumuona yeye lakini yeye hakuniona.
Mm. Mm.
So nimeona tu amebadilika, lakini unajua mtu kama yuko na kitambi alafu uje umpate yuko flat, utajua kuna vitu ambavyo yaendelea.
Mm. Mm. Yeah, yuko sawa.
Yeah, so wenye ambao walikuwa walimharibia, nitasema walimharibia, ndo hao hao ambao nawajua pia ni marafiki zangu wengine, lakini hakuna, sioni haja ya eti tuanze kubishana nini na nini na kupigana nini na nini, vitu kama hizo.
Ah, mm. Mm. Mm.
Sikuwa na hizo story kama hizo.
Mm. So hiyo ilikuwa ni ile mara ya kwanza kabisa ukienda.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza nikienda.
Mm. Okay, huwa tunasahau kuna ile siku yenyewe unasema mimi nimeamua sasa nataka kwenda Uarabuni. Mpaka unaambia wazazi mimi nimeamua kwenda Uarabuni. Kuna sababu wenye huwa inakupeleka, si ndio? Kabla uende uchanganywe na pesa huko uanze kukumbuka, oh, nimekuwa mpweke nini. Hebu niambie wewe mwenyewe kabisa ile sababu ya kwanza yenye ilikufanya ukafikiria, hey, hapa yenyewe nafaa niende Uarabuni.
Sababu ya kwanza ni watoto wangu, kwa maana mimi niko na watoto wawili na ni wakubwa tayari, so wanahitaji kila kitu ambao huwezi kuona mtoto wa mwenzako yuko hivi alafu yeye lazima atakuja kuambia mami nataka hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
So ilikuwa changamoto kwangu, japokuwa sikuwa nimekuwa chini kabisa, lakini sikuona nitaendeleza.
Mm. Mm.
Sasa ndo hivyo niliona tu ni afadhali niende zangu nikatafute maisha ili watoto wangu wafanye nini, wakule, wavae, wasome.
Eh, eh. Wakule. Mm. Haya, watoto lazima ukipata watoto huwa kuna Njia mbili. Kuna mtu labda kibahati mbaya boyfriend alikupea ujauzito akapotea. Kuna ile ingine labda umpata watoto kwa ndoa halali, alafu hali ya kimaisha ikawa chini, ukaamua kwenda kutafuta. Yako ni aina gani? Ni ile ulikuwa na watoto wa ndoa ya halali, alafu life ikakuwa ngumu, ama ni ile boyfriend alikupea ball ukazaa, mwingine akakupea ukazaa kwa ahadi kuwa atakuoa, alafu ahadi hazikutimia, ndio ukaamua kwenda kutafuta?
Mi yangu ya kwenye ndoa.
Mm.
Na baada ya ndoa mume wangu aliaga.
Mm. Pole.
So alivyoaga ndo nikapata huyu boyfriend mwingine sasa.
Mm.
So nitasema ni boyfriend, huyu mwingine ilikuwa bwana. So ikaenda tu hivyo.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa nimeoleka.
Mm. Ulipata boyfriend baada ya muda gani? Na tangu ya mazishi, tangu ya mazishi yatokea ya bwanako?
Nilikaa ni miezi tu ya kuhesabu, nitasema miezi 6.
Mm.
Yeah, ilikuwa miezi 6.
Mm.
Na ile haraka haraka ndo ikabidi tuende mpaka nyumbani, akajitambulisha.
Mm. Mm.
Ukumbuke alienda mpaka akajitambulisha nini na nini, vitu kama hivyo.
Mm.
Nikajua hapa nishapata mume. Kumbe ilikuwa
Mm. Niulize, ulikuwa ushamwambia unapanga kwenda ng'ambo ama mbona ikawa haraka sana akaenda kujitambulisha?
Si nilimwambia.
Mm.
Nilimwambia nataka kuondoka.
Mm.
Ndio sasa akabidi tufanye tu vitu haraka haraka hivyo.
Mm.
Yeah.
So 6 months bwana amekufa, ukapata boyfriend, mkaenda mpaka mkajitambulisha nyumbani. Baada ya kumtambulisha nyumbani, ilikuchukua muda gani ndio ukasafiri?
Nilikaa miezi 2 ndio kasafiri.
Safiri. Kwa hivyo approximately ulikaa naye kama miezi 2 kwa relationship akakufanyia hivyo. Una approximate ya pesa zote zenye ulimtumia, yani kiwango tu yenye ukipiga tu hesabu yako kwa kichwa, mwaka mmoja kama mshahara ni 30,000, nilikuwa namtumia 20 times 12, hiyo ni 1 point. Ah? Wewe 120 au 124, 24,000. That nini, 20,000 times 12, 140. 140. 240. Yeah, 240. Yani hiyo ni rough estimate. Yani kama ni mimi nitasema, ah, huyu mtu nilikuwa napata salary ya 30,000 nikawa namtumia 20.
Hapo around katika miaka yote miwili, wajua kama uenda pale, waangalie kama mwanzo utaongea na agent yuakwambia pesa kule ni pesa fulani, utapata pesa fulani.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
So mimi nilikuwa nimefanya mahesabu yangu yote.
Mm.
Nilikuwa nimepata 600,000. Ndio ilikuwa ni najua niko na target na hiyo 600,000.
Mm.
So katika 600,000 hizo zilienda 4.
Laki nne zikaenda kwake.
400,000 zikaenda kwake, nikabaki na 2.
Mm. Mm.
Lakini yeye hakupata 400,000 kamili kwa maana kulikuwa na matumizi nyingine ya.
Mm. Matumizi, yeah.
Lakini yenye ambayo nilikuwa nimeshikilia mwenyewe ilikuwa 200,000.
Mm. Laki kwa wale wajui laki ni nini, ni 100,000. Sasa 600,000 ni 600,000, si ndio?
Yeah.
Alafu this guy alitumia 400,000. Mwanaume ametulia kwao, amekaa sambamba, akapewa 400,000, then anaamua kudump msichana wenyewe, msichana mrembo kama huyu. Eh? So wewe ulichukua hatua gani baada ya hapo? Uliamua kuzima mnayo kwa moyo ama hata uliambia dadako ama mamako kuwa mazee, mimi huyu mtu nimekuwa naye kwa relationship, kuna pesa nimekuwa nikimtumia afanye hivi na hivi na hajafanya chochote?
Kumwambia mzazi lazima atamwambia, sababu wewe ndio kipaumbele na yeye ni kama macho yangu.
Mm. Mm. Mm.
So nilimwambia, lakini wajua kuna wale wazazi wengine kusema mwache Mungu. Unaona? So mama alivyoniambia mwache Mungu tu, pengine kulikuwa na kusudi na sababu zake. So niliachia tu hivyo.
Mm.
Yeah.
Hii ni mara ya kwanza. Mara ya pili sasa, hii yenye ulienda kufanya miezi 8, kuna labda mwenye alijaribu kukutext akwambia, oh, unajua mimi nakupenda, nimekumind tangu kitambo, lakini hujai nipa chance, nipe tu sasa tu.
Yeah, hiyo ilienda tu hivyo.
Mm.
Sikuwa na story kabisa.
Mm.
Yeah.
Au ulikuwa umesha learn kutoka na ile ya kwanza?
Nilikuwa nisha learn kutoka hiyo.
Mm. Mm.
Hata hii ya pili hivyo hivyo pia.
Mm.
Yeah.
Hakuna boy hapa miaka ingine ya mwisho?
Ah, okay, kutongoza lazima. Si kwamba eti nitasema Sijatongozwa, hapana.
Mm. Mm.
Kuna watu tofauti tofauti wanakuja kutongoze, lakini wewe mwenyewe wajua ukiumwa na nyoka nyasi itakufanya nini?
Mm. Mm. Ushtuke.
Itashtuka ya.
Mm.
So mimi nilikuwa nishalearn tayari kuna hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
So mtu akija namwangalia na ni kama mwanzo nitakupatia mtu mtihani, mimi mwenyewe nitakupatia mitihani yangu.
Mm. Mm.
So katika wanaume ambao niliwajaribu mimi, nilikuwa nawaomba pesa pia mimi.
Mm. Mm.
Patie pesa fulani.
Mm.
Akiniambia sawa, nampatia muda.
Mm.
Kama muda umefika na hajanipatia, nakupatia tu block.
Mm. Hivyo.
Hivyo tu.
Na sasa kama kungetokea tu na mchizi mwenye umemwambia, hey, nisaidie kama 500 no credit na kutumia tenga 5. Baada ya hapo, yeye akwambia nitumie tenga 20, kuna biashara nafaa ku sign up. Ungeingia kwa hiyo box.
Hiyo pia singeingia kwa sababu si mimi umenitumania 500.
Mm. Mm.
Mbona mimi nikupatie 20,000?
Mm.
Ya, singeweza.
Mm.
Si ndio? Huwezi kunipatia mimi 500 alafu mimi nikupatie zaidi ya hiyo 500.
Mm.
Hiyo haiwezi.
Mm.
Kwa wenye ambao hawajajua watapeana, sababu watajua kwamba nishapata mwanamume hapa, nikimuomba hivi atanipatia.
Mm. Watapeana. Mm.
Lakini yeye hatakumbuka kwamba ameomba kidogo, yeye atapeana nyingi.
Mm. Haya. Kuna hili swala lingine ambalo limekuwa likisumbua wasichana wetu wakiwa Uarabuni. Kumekuwa na hili swala la upweke. Mtu yuko huko anatamani tu basi apate mtu kwa simu mwenye atamfanyisha, let's say wataflirt kwa simu, amfanye ahisi kuwa anapendwa, ahisi kuwa kuna mwanaume yuko karibu. We mwenyewe kwa hizi miaka zenye umekuwa sasa, baada ya kikurambe, baada ya kurambwa sasa, huu muda wote umekuwa ukisurvive aje?
Sorry, hebu uliza tena.
Okay. Kumekuwa na hili swala la upweke, eti mkiwa huko, so wajua huku Kenya ni rahisi, utatembea kila siku, at least ukitembea kila siku na mtu atakutongoza. Ukiwa huko hakuna mtu anakutongoza, alafu pia unahisi hey, mbona niko hivi, alafu kwa nchi taifa la wenyewe, si ndio? Sasa wewe mwenyewe umemaintain aje huu muda tangu tukio la ule jamaa kula pesa zako na ukamblock litokee hapa katikati, umeoperate aje?
Katikati si utapata tu mchezi mwapiga tu story hivyo hivyo.
Mm.
Ya utapata mtu mwapiga story ABCD nini na nini, nakupenda yeye wanipenda.
Mm.
Lakini ukiwa mjanja huwezi tumana na uchi wako, sababu mwanamume ambao yakupenda hawezi kukuambia yataka kuona mwili wako.
Mm. Mm. Mwili wako.
Lakini sasa wewe akikwambia pengine hebu nitumanishe nguo na nino kifua, mwanzo ataanza na kifua na wewe utatuma.
Mm.
Haya, songeza kidogo, utatuma hivyo hivyo mpaka mwisho utajikuta tu wewe mwenyewe umefanya nini, umevua nguo zako zote.
Mm. Mm.
Sasa hapo napo ndo kitakuramba hivyo hivyo, kwa maana sasa kitambo ushamuonyesha nani mwili wako, bado nini tena, sasa bado pesa.
Mm. Mm.
Sasa ndo hivyo, lakini mimi sikufanya hivyo, na pengine sijui nitakwambiaje, lakini hakuna siku hata moja yani ni hivyo.
Mm. Ah, ongea tu. Unajua wenye wanakutazama wengi ni wale wako pia wako huko nje, unaona, na wanataka kujua. Unajua sasa wengi wao wamepotoshwa kwa sababu kuna video hata ilisambaa juzi, kuna jamaa alikuwa anasema, director, hebu cheza hiyo video. So kuna hiyo video yenye ilikuwa inasambaa ya kuwa nitumie sijui nini hivyo hivyo, na hiyo video ikatumwa mtandaoni, unaona. Sasa ili tuwaepushe hawa na hizo vitu, lazima uongee, kwa sababu wewe umerudi, haujarambwa, hujafanya chochote kibaya. Mm.
Si ndo hapo nimesema mwanamume ambaye yakupenda, mwanamume ambaye yuko serious na wewe, hakuna siku hata moja atakuitisha picha zako za uchi kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiona mwanamume ambaye ashaanza kukuambia fanya hivi fanya hivi mpaka mwisho uvue nguo, hapo hakuna kitu chochote ambao mtaendeleza. Yeah.
Wow. Haya, kuna ishu ya kuamini mtu na pesa. Ukiwa huko, kuna wengi walikuwa wanasema, oh, mi nimeenda bila account number yangu, ni sasa pesa ni lazima nitumie mzazi ama nitumie dadangu aende anidepositie kwa bank alafu zikae kwa benki yangu. Hii miaka 2 yenye umefanya, umekuwa ukiamini nani na pesa na Je, vile umerudi umepata pesa zako zikiwa safe ama labda kuna moja mbili zilitolewa zikaenda kwa shughuli ambayo huelewi?
Katika process hiyo mi kwanza kabisa hata sikuondoka nikiwa niko na nimefungua account, lakini nashukuru mwenye ambao alikuwa anamtumanisha pesa mamangu, na ukipata mama mzuri ambaye yajua kwamba ushaenda kule na lengo, hawezi kukubwaga.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
So mi pesa yangu ilikuwa nikimpatia yeye na anaenda kunitumanisha kwa bank na yanipatia risiti zangu zote.
Mm. Mm.
Kila risiti ambayo alikuwa akiweka kwa bank, kwa maana yeye alikuwa yuko na account.
Mm.
So kila pesa ambayo alikuwa akiniwekea yanitumanisha risiti.
Mm. Receipt. Mm.
So kibinafsi mimi hakuna pesa ambayo imepotea.
Umerudi kama kiwango chako chote cha pesa kiko.
Ndio maana niko na furaha.
Sasa angalieni furaha ya mtu mwenye amefika nyumbani akapata pesa zake zote ziko. Eh? Hebu ambie watu tu vile unafika nyumbani unaona pale uko na laki zako nusu milioni kwa pale. Ambia tu watu vile, yani vile unafurahi.
Mi nafurahi sababu mama hakuniangusha, na ningependa wamama wengine kama waige mamangu, wamuige mfano, kwa maana okay, sisi ambao tunaenda Gulf si kwamba tunaenda kwa raha, hatuendi kwa raha.
Mm. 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 Mm.
So kama nyinyi wamama wacha mama hata mtu mwingine ukitumanishwa pesa, kama mwenye ambao amekutumanisha pesa amekuambia chukua pesa fulani, hata kama ni 5000, chukua hiyo ni yako, shukuru na hiyo, kwa maana hukuitolea jasho.
Mm. Mm.
Yeye ndio yajua ameparaga ukuta, kusafisha ukuta, ametukana Waarabu, lakini bado yakupatia wewe, unaona?
Mm. Mm.
Kwa hivyo mungejali sana wenye ambao wanawapatia hiyo pesa, na mkiambiwa kwamba muweke kiwango fulani, afadhali muweke, hata kama mko mwahitaji kitu umuombe, basi kama amekupatia ni sawa, kama hakukupatia pia usione ile
Mm. Mm. Moyo wako ni kukasirika.
si ndio?
Mm.
Basi ndio hivyo.
Sawa sawa. So kuna hapa ulikuwa umetaja mambo ya kuwa umenunua ploti. Umejenga bado? Ama una process ya kujenga.
Niko na process.
Hii ploti umeijenga kwa hii phase ya mwisho ukienda mara ya tatu ama ni ile ya pili?
Ni ya kwanza, ya kwanza ndio nilinunua plot.
Mm. Oh, so ulitumia huyu jamaa 400,000 lakini bado ukaona kimeharibika ukaamua kununua na zenye zilibaki.
Yeah.
We, if you are a man out here and you're seeing a woman who is speaking here, huyu ni mke sasa. Uko tu na watoto wawili, si ndio?
Niko na watoto wawili.
Eh, saizi uko kwa mahusiano ama uko kwa mahusiano?
Sahii siko kwa mahusiano.
Mm. Akitokea tu mwanajeshi pale ama acha tuseme mchizi atokee pale mwenye yuko tayari. Yuko tayari kabisa. Unaweza mdadisi dadisi kivipi yani ili wajijue.
Kuna mitihani yangu ambayo nitampatia kwanza, alafu nimjue kwamba huyu tuweza kuwa sawa ama hatuwezi kuwa sawa.
Mm. Mm.
Na kama hajabahatika kuwa sawa na mimi, ataona tu, kwa maana chati zangu ni hizo za delay.
Mm. Delay. Mm. Haya. Kuna mtu labda ako miaka 26 lakini anaona huyu dem inaweza mchukua. Kama ni mwanaume basi acheze na miaka ngapi pale?
Kama ni mwanaume acheze na kuanzia 30, 34, 35 hapo.
30 mpaka?
Sitaki 40.
Mm. Kuna jamaa wa 41 na 42 na kuna wa 45.
Okay, akiwa machua hana shida.
Mm. Mm.
Lakini akiwa na ile akili ya kitoto hatutaenda pamoja.
Mm. Pamoja. Eh. Na akitokea mwenye yuko na pesa zake, yuko na kazi zake, yuko na magari zake na bado ako na mke na atake kuongeza mke wa pili.
Hiyo nayo siwezi kumkubalia sababu hata kwenye Biblia inasema hivyo.
Mm. Mm.
Inasema mke wa kwanza ndo mke halali.
Mm.
Kwa hivyo mimi tayari ni Mkristo na siwezi kubali mke niwe mke wa pili. Hiyo siwezi.
Mm.
Hata kwa sumu utaniua tu bure.
Mm.
Yeah.
Hey, interesting. Kuna hii kitu ingine ni kitu ambayo imeibua masuala mengi sana kwa mitandao kutokea nini ishu za mitandao. Kwanza umetujua sisi Official Flexis lini?
Nilikujua tokea 2022.
Mm.
Yeah, ndo nilianza kuona hizo Na neno zako sasa, video zako.
Yeah.
Yeah.
Ni video gani ilikubamba sana?
Ai.
Sema tu, unajua kuna ile video yenye umesahau.
Nimesahau. Nimezisahau sababu mambo ni mengi. Siwezi kukumbuka zote. Yenye ambayo nakumbuka kwa sahii ni ile ambayo ulipata sijui ni jini, sijui nini. Hiyo, halafu na nyingine hii ya mwanamke ambaye alikuwa ametoka Saudia, halafu akaja, sijui alikuja, halafu akarudi tena, sijui alikuwa yaitwa nani.
Saumu.
Ni Saumu ya Na Beka.
Ni Saumu na Beka.
Kuna nyingine. Hiyo nyingine ilicheza sijui ilikuwa huu mwaka jana sijui. Nimesahau lakini.
Kidogo tu. Lakini wewe ni shabiki wetu.
Sana tena.
Haya sawa. Tangu kutokea na hizi mambo za mitandao ya kuwa tangu yani wasichana wengi wa huko waanze kujua mambo ya mitandao, hizi mambo za hizi kazi tunafanya. Kuna wengi wamekuwa wakilalamika kuwa tumekuwa tukichangisha pesa mitandaoni. Kuna wale wamelalamika pia tumekuwa tukiambiwa oh, nitumie pesa fulani, ukija Kenya nitakuoa. Kuna hizo yani hizo stories mingi ati wewe umeangalia video fulani ikakuliza, sasa ukaamua kuchangisha pesa. Wewe mwenyewe ushaijipata kwa mtego kama huo, labda ukachangisha pesa kwa sababu ya video yenye umeona mtandaoni?
Mimi kuchangisha, nilichangisha video ya ilikuwa nani? Huyu ni Victor 2K hiyo. Nilichangisha. Si Victor, ni itwa nani? Nimesahau.
Umesahau.
Lakini ni hiyo ya 2K. Kuna Victor, alikuja Victor, alafu kuna mwingine John.
John.
Sijui kama ushaipitia hiyo video ya John.
Yeah, nishapitia.
Hiyo ndo nilichangisha. Yeah.
Oh. Hiyo tu peke yake, hujaichangisha zingine?
Ni hiyo peke yake.
Sawa sawa. Unajua watu wengi wamekuwa wakisema pale oh, tulichangisha pesa nini nini. Lakini si swala gumu, si kitu kibaya kwa sababu ikikujia kwa akili useme oh, mimi nimetoa shilingi 1,000 kwa sababu ya kusaidia mtu fulani. Unafaa kukwazika baada ya hapo.
Hapana, kwa maana sasa si umechangisha na roho yako moja.
Na roho yako moja, yeah, si ndio?
Yeah, huwezi, hakuna mtu ambaye amekuja kwa simu yako useme ngoje nitume hivyo hivyo. Ni wewe mwenyewe kwenye akili yako ndio umesema, ama kwenye roho yako imekwambia changa. Kwa maana ile ni mchango. Hakuna mtu ambaye amekwambia ama amekulazimisha. Yeah.
Nice one. We sasa ndio una roho ya kwenda mbinguni, si ndio? Haya, kuna tena watu wanasema ma YouTubers wanaomba wasichana wa Gulf pesa. Kwa wale ma YouTuber wenye unaojua, wangapi wamewahi kuomba pesa?
Mi najua wengi lakini sasa hivi nimewasahau kwa majina.
Wenye washai kuomba pesa ni kwa sababu umeongea nao.
Lakini hakuna. Hakuna hata mmoja. Hata wewe pia hujaniomba.
Hajai kuomba.
Na
Sijai kuomba pesa.
ungeniomba ningekuanika. Hujawahi.
Kwa nini unianike? Kwani nikikuomba pesa nitakuwa na
Sasa hii waniuliza. Si ningekwambia wewe mmoja wapo ushaniomba. Si ndio? Lakini hujaniomba. Yeah.
Alafu tena kuna wale kuna hatima YouTube eh? Unajua Kenya nasema naongea kwa niaba ya YouTubers wote. Kuna kwa interview fulani nilikuwa naona kuna kijana alikuwa anafanya interview akasema, nasikia ma YouTubers wenye mnafanya loyalty test mnadanganya wasichana wa Gulf kuwa nakupenda, alafu anakutumia pesa, akifika Kenya mnazima simu. Kuna ukweli wote hapo? Yani labda kwa wale ma YouTuber unajua mwenye amewahi kutongoza, kuambia wewe ukija Kenya mimi nitakufanya celebrity, ukitaka kufungua channel nitakufungulia.
Hakuna sababu wa kwanza ni 2K, kuna Levin, kuna hiyo sijui Brighton, sijui kitu kama hivyo. Kuna huyu yetu nani huyu msichana Shiro.
Shiro.
Ni watu ambao tulikuwa tuwasiliana, lakini hakuna hata siku hata moja ashaniomba pesa.
Ama hata kutongoza.
Yeah. Wala kunitongoza.
Guys, this is one of the fans mwenye ametoka Gulf, na tumebahatika tu kwa sababu tuko Mombasa. This time we are shooting in Mombasa, na vile alisema nako hapo Bamburi, tukaona ni vizuri tupatane. She speaks from her heart, na yeah, we like that at a time try and protect us too, kwa sababu sometimes we fail to respond to whatever is happening on media, not because we can't respond, but mambo ni mengi, masaa ndio machache, si ndio? Hebu kama kuna swali yote yenye wewe ungependa kuniuliza, kwa sababu tumeongea kwa mitandao mara ya kwanza ndio nakuona leo, si ndio? Hata video hujanipigia na video. Umenipigia na video?
Ya, kuna wakati nilikupigia na video, ilikuwa ni ile video ya Beka.
Mm. Mm, mm, mm.
Mpaka Beka akaanza kusema sijui aliongea kitu hapo mpaka akakwambia haina haja uanze yani sijui nilikuongelesha nini, lakini ilikuwa kuhusu mambo ya Beka venye ambao walikuwa wanapelekana na Saumu.
Mm, mm, mm.
Ya, hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kupiga na video.
Lakini sidhani kama nilikuona vizuri kwa sababu nilikuwa Beka amenisubiri nafaa kufanya naye shoot alafu tuongee na wewe, si ndio?
Yeah. Mm.
Leo ndio mara ya kwanza tumeonana.
Yeah.
Labda kuna swali yenye wewe mwenyewe unatamani kuniuliza ama ungependa kuuliza True K.
Mm.
Kuna mwenye ungependa kuuliza Levi ama Brighton ama mtu yeyote mwenye anafanya loyalty test. Swali tu yenye unaweza uliza.
Mm. Sioni kama niko na swali.
Mm.
Mm.
Huoni kama kuna swali?
Sioni.
Hujaikaa hivi alafu useme huyu nikipata na huyu mtu nitamuuliza hivi.
Mm.
Mm.
Kabla hujafanya hiyo loyalty test, ushawahi kufumaniwa ama yani ni kitu gani ambayo kilikuvutia mpaka ukaanza hii kazi?
Mm. Mm. Ndio swali.
Ndio.
Sawa. Mhm. Sasa kumetokea mambo mengi kwa mitandao na nadhani kwa wale wananijua sana miaka 2 ijayo.
Mhm. Mm.
Si nimekuambia kuna kitu kilifanyika muda mrefu kidogo iliyopita, si ndio?
Mm.
Sasa historia iko mtandaoni na utaipata tu. Ni vile tu hujaipitia channel zingine, lakini utazipata.
Mhm. Mhm.
Ni sawa.
Okay, sawa. Mm.
Lakini mojawapo ni hiyo hiyo, hizo vitu za hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo.
Swali lingine.
Ah, sina.
Mm.
Swali lingine tu nimefurahi kukutana na wewe na hivyo tu.
Eh, mm. Nataka kusalimia watoto wako pale.
Mm. Watoto wangu
Mm.
nitawasalimia.
Mm. Wataje kwa majina, watoto wakiwa wakubwa utaona.
Mmoja aitwa Rispa, mmoja aitwa Shine.
Mm. Mm.
So wakiniona tu wanajua mi ni mama yao.
Eh.
Mm.
Wako darasa gani?
Wa kwanza Rispa yuko form 1 na wa pili yuko standard 8.
Director, labda wewe nao uko na swali yenye unaweza uliza wasichana wetu. Unajua, wewe ndio tumekuwa tukiangalia mambo yenye yanatokea hapo. Kuna swali yote kwa
Sasa hivi sasa naona amejibu
sasa hii una, si ndio? Ujibu kila kitu eh. So guys, tuliona ni vizuri at least in fact wewe ndio mtu wa kwanza yani mwenye amesafiri na ni shabiki wetu na tumepatana na yeye.
Mm.
Eh.
Ndio vizuri.
Alafu sasa ulinidanganya. Nilikwambia tupatane airport. Ukakataa mbona?
Sijakataa, ona
Mm. Au lakini hukuniambia siku ya kuja.
siku ya kuja ilikuwa na mitihani kidogo sababu tiketi yangu venye nilivyokatiwa, mwanzo kabla ya tiketi kukatiwa, ilikuwa nimezusha sababu ya muda wangu ulikuwa umeisha.
Mm. Mm.
Sasa walikuwa bado wananihitaji niwe pale na mimi nilikuwa tayari akili yangu yataka imesoma nyumbani, unaona?
Utoke. Mm, mm,
Sasa zile kazi sikuweza kuzifanya vizuri, ndio ikabidi nianze kukorofisha na yule ni kijana wa huyu bosi wangu.
mm, mm,
Tulivyokorofishana akaniambia sawa nitakutuma nitakukatia tiketi, nikamwambia sawa.
mm,
So nilimngoja mamake alikuwa ameenda Jordan. Alikuwa ameenda kwa wiki moja. Alivyorudi nilikaa tena wiki 2.
mm,
Sasa hapo ndo nikazidi kukasirika na nikakasirika hivyo. Mpaka alivyoniitisha passport yangu, mi nilijua tu pengine kesho ndo nitasafiri. Lakini katika hizo wiki 2 ndo hizo.
mm,
Nilikaa wiki 2 tena, alafu ndo walivyonikatia tiketi. Kumbe walinikatia tu na mapema, lakini hawakuniambia. So ile unakuta tu unakunywa chai alafu mtu anakuambia leo ndo unaenda. Sasa hapo hakuna mawasiliano, alafu wifi pia walikuwa wamenikatia, sina bundles. Nakwambia hata ilikuwa ni story, kwa maana mwisho kabisa kabla mamake hajaondoka, niliparaga ukuta, wajua ukuta, gate.
Gate.
Kwa maana walikuwa hawataki na wifi yao, ikabidi sasa nichukue pesa yangu, nikaenda nje. Nilivyoenda nje nikapata ni Filipino mwanaume, nikamwambia wajua nini, na ilikuwa Ijumaa. Nikamwambia akanichukulie credit, akaniambia sawa, nipatie pesa. Nikamwambia mimi sina pesa, nenda ukija nitakuja kukupatia pesa yangu. Akasema sawa. Lakini nashukuru yule kijana alienda vizuri, akaenda akanichukulia credit, alafu alivyo sasa wakati wa kurudi nyumbani ile geti ikafunga na baridi. Alafu sasa ni ile ni ufungwe na funguo ndo uingie. Niliparaga ukuta, wajua ukuta. Alafu ndani hakuna mtu yoyote. Ilikuwa ni mimi peke yangu.
Ukaparaga juu alafu ukaruka.
Niliparaga juu alafu nikaruka. Nilivyoruka ndani haya ndo nikajifungulia
Haukuteguka?
Ukiambiwa Wakenya hawasikii basi mmoja wao ni mimi.
Eh.
Yaani hata huyo Mfilipino, sijui alikuwa Mfilipino, sijui alikuwa nani. Huyo pia alishangaa. Mpaka mwisho akaniambia, wakati sasa nisharuka nikafungua gate sababu viatu vyangu vilikuwa viko nje. Ikabidi nirudi viatu vyangu. Aliniuliza umetoka nchi gani? Nikamwambia Kenya. Akasema Kenya imeshinda hapa Saudia. Nikamwambia alhamdulillah sababu twajulikana at least.
Eh.
Sasa ndio kutoka siku hiyo ndio siku nilikatwa hiyo tiketi na sikuambiwa, nilivyoambiwa ni hiyo siku hiyo hiyo, na ndio credit ilikuwa imeisha hiyo na nini, kwa maana ilikuwa nimeweka, nilinunua tu credit ya 20 na bundles zilikuwa tu kidogo zikaisha.
Mm. Mm. Mm.
Siku ya kuondoka sina wifi, sina bundles.
Mm.
So nilikuja hivyo bubububu paka na alafu ndo nilikuja paka kwetwaje Tanzania.
Yaani ukupata ticket ya kuja direct Kenya?
Nilikuja no, nilitoka Jida, kutoka Jida nikaja paka kwetwaje Tanzania, pale kuna sehemu nyingine ya airport ya Tanzania, hata nimesahau.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyotoka hapo ndo nikaja paka Nairobi. Tiketi yangu ikawa imeishia Nairobi.
Mm. So ulichukua ndege mbili tofauti. Mm. Kufika Nairobi.
Kufika Nairobi bado gari.
Mm.
Nikaja na gari paka nyumbani. Hata mamangu nilikuja msurprise nimefika nyumbani.
Mm. Mm. Sasa acha niwaambie guys, this is how these people usually come. Ukisikia mtu ameenda kusurpriseiwa kwake, yani ile mnaona sasa, washangaa tumefika kwa mtu bila yeye kujua, ni hivi ndio mtu anakuja. Sasa imagine kama ingekuwa ni unakuja kwa mmeo sasa, na ufike kwake ako na mtu kwa nyumba.
Hapo sasa ni binde kwa maana we umekuja kwako alafu wapata mtu mwingine.
Mm. Mm.
Lakini kuna ile roho ya kusema wacha tu nimwachie kwa sababu hata wajua maisha sasa hii si mambo ya kupigana nini na nini na nini. Utapigwa uumie na hivyo vipesa vyako ambavyo ukuja navyo utavipeleka hospitali, haja gani?
So guys, tumekuwa na story nzuri sana na Prisca Neema na tunashukuru Mungu. Prisca is one of our fans mwenye tumeheshimiana sana. Sidhani kama kuna siku nishaikosa heshima na hujai nikosa heshima. Anytime nimeupload story yoyote atanipigia simu aniambie Flex, hapa na hapa ungefanya hivi ama mwambie hivi na hivi hivyo. Mpaka kuja kwake amenitext asubuhi akaniambia Flex, mimi nilikuja na niko nyumbani. Sasa hata si kureply message, nikaamua kupiga hiyo namba kwa sababu most of the time mtu anakuambia nilifika akikuprank. Sasa ili uhakikishe yuko nyumbani utapiga hiyo namba, si ndio? Yeah. So hiyo ndio sababu si kureply message kwanza, nilikupigia kwanza ili nihakikishe.
Ni kweli ama ni uongo?
Eh. So thank you so much guys, waambie hata watu leo wa subscribe. Wani support yani.
Nyote ambao mko hapo na muangalie hii channel, hebu jaribuni kubofya hicho kidude hapo, msubscribe, mcomment na mshare.
Yeah. So thank you so much guys. We keep on subscribing, sharing and commenting these videos.
Na kama wewe pia ni fan wetu and you'd want us to come pick you kwa airport ama umefika Kenya and you have a story to share with us. This channel is all about relationship, realities, uncut and very raw. We do it in a savage way, you can do it professionally and then.